Kwa mara nyingine tena, karibuni sana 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 wapenzi wa jukuu zangu. Kwa siku ya leo nimeandalia darasa zuri ambalo litaweza kuwafurahisha tena. Je, ulikuwa unatamani kuomba kitu chochote kile na upewe bila kupingwa? Ulikuwa unatamani sana, basi leo nimekuandalia darasa ambalo litaweza kusaidia wewe kupata chochote kile ambacho unakitaka, yani iwe kwa bosi wako, iwe kwa mpenzi wako, iwe kwa mtu yoyote yule ambaye unahitaji akupatie kitu. Lakini kwa wewe mgeni kabisa ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaisikia hii sauti ya bibi yako, basi nikukaribishe sana, na pia ufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kitu kizuri sana na itakuwa ni zawadi kwangu. Kitu ambacho inatakiwa ufanye, inatakiwa uangalie chini ya hii video, utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, lakini utakapobonyeza itakuja kengele, please nayo ibonyeze. Unajua ni kwa nini hii itakusaidia wewe kupata vipindi vyangu kwa wakati. Yani pale tu ambapo nitakuwa nimeweka darasa jipya, basi utapewa taarifa haraka sana kwamba kuna kipindi fulani kimewekwa na bibi yako mpendwa. Basi moja kwa moja twende na darasa ambalo nimelikusudia kwa siku ya leo. Leo tunakwenda kutumia mahindi na imani kila mtu anayefahamu mahindi. Basi kabla sijafika kwenye point yenyewe, naomba nikupe angalizo kwa yule mtu ambaye unataka kutumia hiki kitu nitakachokuelekeza kwa siku ya leo. Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa mwili wako uwe msafi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hawapati vitu kwa sababu ya mili yao michafu. Yaani anakuwa na nuksi, anakuwa na vifungo, anakuwa na vijicho ndani yake, ndo maana anashindwa kupata chochote kile ambacho yeye anakitamani, ama kile atakachokishika kinaharibika kwa sababu hiyo, hata akishika dawa yote inaharibika kwa sababu hiyo. Kwa maana hiyo, inatakiwa ujisafishe wewe vizuri kabisa. Jisafishe wewe mwili wako kwa kutumia chumvi. Nitakuja nielekeze vizuri jinsi ya kujisafisha kwa kutumia chumvi. Ndio maana nakukumbusha kama mgeni, hakikisha tu una subscribe, na kama uli subscribe ukuweka ukubonyeza kengele, basi leo usisahau bonyeza kengele, kwa sababu nitakwenda kuelekeza hilo darasa la chumvi vizuri kabisa, jinsi ya kutumia chumvi kutoa nuksi kwenye mwili wako pamoja na kuchanganya vitu vingine vingine nitakwenda kufundisha. Basi jisafishe mwili wako. Kitu cha kwanza, jitoe nuksi katika mwili. Unaweza ukafanya hili zoezi kwa kuoga chumvi siku 3. Chukua zako chumvi, unaweza ukachukua vijiwe 7 ama ukachukua vijiwe vitatu ukaweka katika maji yako ambayo ni masafi na ukaenda kuoga. Oga sehemu ambayo ni safi, na muda wa kuoga unaweza ukatumia muda wa saa 12 kuoga, saa 12 asubuhi mpaka saa 1 unaweza ukatumia kuoga, ama ule muda wa usiku umeshamaliza shughuli zako unakwenda kulala, unaweza ukatumia kuoga kwa manuizi yako wewe kujitoa nuksi katika mwili wako. Unaweza ukafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3 kabla hujakwenda kufanya hilo zoezi ambalo nimelisema. Lakini pia hata sehemu yako unayoishi nayo unaweza ukaisafisha kwa kudekia chumvi ili kuondoa nuksi kwako unakoishi pamoja na wewe mwili wako. Baada ya hapo basi utakwenda kuanza na hili zoezi ambalo nakuelekeza. Nenda sehemu yoyote ile ambayo itakuwa na shamba, na ukifika hapo tafuta ndevu za mahindi zozote zile, ziwe mbichi ziwe zimekauka, na utakapozipata utachukua hizo ndevu za mahindi utazichuma kwa manuizi yako wewe ambayo umekusudia kwamba unachuma kwa sababu ipi, tia nia yako hapo, kwa sababu kila kitu kina uhai kama wewe ulivyo na uhai. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna nguvu ambayo iko ndani.
Ndani yake. Kwa hiyo inakusikiliza, sema na kuchuma kwa sababu ipi ukaende kunisaidia nitakapokwenda kukutumia, basi kwa mwanamke yote na mwanaume yote nipate kusikilizwa. Chuma, ukisha chuma, rudi nyumbani, tafuta asali ambayo itakuwa ni nzuri. Tafuta asali ambayo itakuwa ni asali ambayo ni asilia kabisa. Epuka kununua zile asali ambazo zimechakachuliwa. Kwa hiyo tafuta asali ambayo itakuwa ni asali ya asili kabisa, na utumie asali ambayo ni mbichi. Na utakapopata hiyo asali, utachukua hizo ndevu za mahindi kiasi kidogo tu, utachanganya pamoja na hizo ndevu kidogo sana, kiasi kidogo, na utashika kwa kutumia mkono wako wa kulia na utasema vile ambavyo unataka. Hakikisha mikono yako pia inakuwa misafi, na kinywa chako pia nacho, kama utakuwa uliwekaweka vitu, hakikisha unasukutua hata kinywa chako pia kinakuwa kisafi. Lakini chondo usije ukapiga kabisa sana mswaki. Kama utataka kusafisha kwa wakati huo, unaweza ukasafishia na mkaa. Chukua ponda mkaa, safishia vizuri kinywa chako, kwa sababu ile ni asili. Toa mdomo wako uwe msafi, basi unaweza ukatumia sasa huu mchanganyiko ambao umetengeneza. Chukua na umalize kunuia vile unavyotaka. Kama ni mtu unamnuia, basi utamtaja majina yake huyo mtu. Kama ni bosi wako, mpenzi wako, ama mme wako, ama na yeyote yule, utamtaja majina yake. Kama unakwenda katika ni biashara yako, unataka kwenda kusikilizwa unapoongea na wateja, basi utanuia kwa mwanamke yeyote na mwanaume yeyote, kwa sababu duniani kuna watu wawili tu, kuna mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo utanuia kuhusu mwanamke na mwanaume, vile ambavyo wewe unataka. Kama unakwenda labda unataka kwenda kupunguziwa labda kama ni bei, hivyo hivyo utakwenda kwamba anakwenda huko mwanamke yoyote na mwanaume yeyote anasikiliza. Hivyo hivyo hata kama unakwenda kuomba kazi utasema hivyo hivyo. Kama unamjua huyu mtu ambaye unaenda kumuomba kazi, basi utamnuia huyo mtu kwa majina yake. Kwa hiyo hivyo, kwa wale ambao wako kwenye ndoa ama wako na wapenzi wanataka hivyo, hakikisha huyo mtu wako siku hiyo unamfanyia vitu vizuri, basi unamwandalia kama ni chakula, kama ni mazingira yoyote yale ambayo yataweza kumfurahisha. Kaa naye hapo kwa upendo, zungumza naye kwa mapenzi mazuri kabisa, yani ongea maneno mazuri ambayo yatamfanya azidi kupagawa na vile ambavyo unakuwa unazungumza na hicho kitu chako mwenyewe umeshaweka mdomoni, hizo ndevu za mahindi pamoja na asali. Sasa kuna wale ambao wanaona kwamba labda itawaletea shida kutumia asali, unaweza ukatumia Bablish, yani bigiji. Nunua bigiji yako, changanya, shika pamoja na hizo ndevu za mahindi na uzungumze vile unavyotaka, uweke mdomoni na utafune kwa pamoja. Umeelewa? Ama unaweza ukashika tu ndevu za mahindi ukazungumzia vile unavyotaka, ukishamaliza unaweka mdomoni pamoja na bigiji, unakuwa unatafuna taratibu huku unazungumza na huyo mtu. Najifunze adabu unapozungumza na mtu, mfano kama kwenda kwenye maofisi ama sehemu zozote, hata unafanya biashara, unapozungumza na mtu hutakiwi kuwa unatafuna tafuna. Kwa hiyo inapofika stage ya kuzungumza na mtu, itafune kwa akili mdomoni. Sasa sio ndo ile unatafuna, unajua kuna ile tafuna ile unaongea na mtu wa mara nyingi imekuwa utani kwa watu kwamba inakuwaga inaleta kama dharau. Kwa hiyo hakikisha unapozungumza, jaribu kuzungumza kwa akili, iwepo mdomoni, lakini unazungumza kwa akili, izungumzie kwa akili ikiwa mdomoni ameza mate taratibu hivyo, lakini kwa mdomoni kuna zaidi kuzungumza naye. Ehe, kuna ile mtu anakuambia, kwa hiyo mimi nikishamaliza kuzungumza naye akanipatia hicho kitu nifanyeje? Iendelee kuwepo au ukishamaliza imemaliza kazi, unaweza hata ukaitema. Ni sawa tu, ni vile ambavyo utapenda, unaweza ukatema, ni sawa kabisa, hamna shida yoyote. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya, lakini itumie kwa nia nzuri pia. Kuna wengine wanaweza sasa ikawa ndo tunasema Ikawa ndo yani mtu afanye kazi sasa anaona okay, kwa sababu tayari nishafundishwa hivi ndo itakuwa kazi yangu. Si vizuri sana. So unajua kwamba dhulma si kitu kizuri. Kwa hiyo hakikisha kweli una nia na kile kitu unachokwenda kukifanya, na kitu chochote unachokifanya hakikisha unakuwa unaamini ama unakuwa na imani. Lakini kama utakosa imani, basi inawezekana kabisa usipate kile ambacho unatarajia. Kwa hiyo hakikisha unaweka imani kubwa sana kwa kile kitu ambacho unakwenda kukifanya. Yaani uamini kabisa kwamba kitu mimi nakwenda kukifanya na kitatokea vile. Pia jiambie maneno mazuri, penda kujiambia maneno mazuri kwamba hiki kitu nakifanya na kitafanikiwa na nitapewa na nitapata, vitu kama hivyo. Utaanza kuona mambo yako yanaenda vizuri, lakini ukiwa na yale maneno kwamba nitajaribu, nitafanya, kwa sababu ulimwengu wa roho pia unakuwa na nguvu zake. Kuna viumbe ambao pia hawaonekani ambao wanaweza kusaidia katika mambo yako, lakini kama utafanya ile kwa kusema najaribu, kama wewe ambavyo hupendi kujaribiwa, basi na wao pia hawapendi kujaribiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana unapofanya jambo lako, usiwe unaishi kwa majaribio. Yani kila jambo najaribu, oh, ngoja nijaribu hiki, ngoja hiki nimesikia, ngoja nijaribu. Hapana, fanya ukiwa una yani fanya ukiwa unaona kabisa kwamba hiki kitu kinakwenda kutokea. Kitu kingine unapotumia hiyo, kama umemlenga mtu mmoja, hakikisha unakwenda direct kwa huyo mtu mmoja. Yani nenda direct kwa huyo mtu ambaye umemkusudia. Sio umeshafanya hivyo unaanza kupita kwa shoga yako fulani, sijui fulani. Na hasa iko kwa wanawake, anafika kwa wanawake kwambia, nakwambia hapa mimi nimeweka Big G, naenda kwa mtu fulani, mimi nakwenda leo, nataka sijui anipate nini. Hapana, haitakiwi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hakikisha unapokwenda kwa mtu unakwenda direct kwa yule mtu. Ila kama utakuwa umekusudia mwanamke na mwanaume katika shughuli zako, basi utakwenda kwa hata ukiongea ni sawa tu, kwa sababu tayari ushakusudia hivyo. Lakini unapoongea kuhusu mtu, nenda direct kwa huyo mtu ambaye umemkusudia. Utaona kila kitu kinatokea kama vile ambavyo ulitamani kitokee. Kwa leo mimi naishia hapa, na kama utakuwa na swali lolote utauliza hapo chini ya comment. Lakini pia kwa wewe mgeni usisahau kusubscribe na kukumbusha tena, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Na kwa wewe ambaye umenisikiliza mpaka mwisho, kama kuna kitu chochote umependa, usisahau kuweka hapo like. Lakini utakapokwenda kufanya pia ukajaliwa, basi usisahau kuja kurudisha mrejesho, ili na wale ambao wanapenda boost, maana kuna watu mpaka aone mtu kafanya kafanikiwe ndo anakuwa na ile boost yani ya imani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaishi kwa boost za imani. Kwa hiyo unaweza ukawasaidia pia kwa kuwaletea mrejesho, lakini ni kitu ambacho kimewasaidia watu wengi sana, wengi sana. Kimewasaidia watu wengi sana. Basi mimi kwa leo niishie hapa, na tunasema kwamba mwisho wa kipindi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo mkae kwa kusubiria vipindi vingine ambavyo vinakuja, na kwa elini.